Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana hapumziki. Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao huu mwaka wakati huu wa kampeni ameamua kufanya kazi kweli kweli, hapumziki kabisa yani. Ni mwanzo mwisho, yeye na muziki, yeye na show, yani hapumziki. Na hapa bwana, tunafahamu leo alikuwa na kiwasha kule Zanzibari, ambako usiku huu huu pia hata show yake haijaisha huko Zanzibari, hajapumzika hata kidogo. Tayari ameshaweka tena tangazo jingine, anasema uzinduzi wa kampeni jimbo la Kawe itakuwa ni tarehe 14 Septemba mwezi huu Jumapili, kitanuka pale viwanja vya Boko shule ambako ni Bunju huko. Anasema tarehe 14 mwezi wa 9 2025 kesho mchana viwanja vya Boko shule Bunju, na kuja kuzindua kampeni jimbo la Kawe. Hapo huyu anasema kwamba si mnaona jamani, hata wenyewe kuwa anafanya kazi baadaye msimuite Freemason. Huyu anasema yani hajapumzika, hard working girl. Huyu anasema kwani dada Zuchu au chokagi dadangu mna haki ya kutushauri tufanye kazi ise. Huyu anasema kabisa, ise da Zuchu shikamoo. Huyu anasema ila dada yangu wewe ni mpambanaji sana mpaka uje kupumzika lo. Huyu anasema tarehe 9 mpaka 10 Kigoma, tarehe 12 Yanga Day, tarehe 13 Zanzibar, tarehe 14 Kawe. Big up Zuchu aise. Huyu anasema tarehe dash alikuwa Kenya. Huyu anasema tarehe 6 mpaka 7 Mwanza. Tarehe 7 Dar es Salaam kwenye kikao cha Yanga ambapo siku 5 nyuma alikuwa Kenya. Huyu anasema umesahau tarehe 6 alikuwa tulikuwa naye Mwanza Club. Huyu anasema kwamba mke wangu pumzika basi du. Huyu anasema kwamba wewe mke wa Bigi huyo. Huyu anasema kwamba unajituma sana na ndio maana tunakupenda, ila usisahau kupumzika after hizo show upate na hata vacation ya miezi miwili. Mrs. Nasibu mwenyewe. Huyu anasema anapambana sana yani. Sasa hivi Watanzania kukuchukia hawataweza. Huyu anasema baada ya kubuma kwenye mkutano wa nyuma mwiko, sasa unahamia kwenye CCM mwaka huu mpaka utaomba po. Mbosso ni mmoja tu nchi nzima, anatingisha na anatamba. Huyu anasema kwamba nimeshangaa hii comment ni ya mwanaume aise, wanaume tuna zidi kupungua sana. Haya bwana.